Halo Tanzania, mimi kwa majina yangu naitwa Edith, ni Mtanzania ambaye ninaishi Uingereza. Kila baada ya majukumu yangu napenda sana kufuatilia Mkoi TV Online, kwani ndio channel pekee ambayo inaleta simulizi na mapito ya watu ya kweli. Kupitia mapito hayo nimeweza kujifunza mengi. Pia imeweza kunisaidia kuniweka karibu na Mungu. Kwa mfano, niweza kusikiliza stori ya dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa Nigeria, alipitia magumu lakini alimtumainia Mungu mpaka akaweza kufanikisha kurudi nchini salama. Hivyo basi, nawe nakusihi ufuatilie Mkoi TV Online ili uweze kujifunza mengi. Zaidi ya hayo, ili kuisapoti Mkoi TV na kuomba ulike, usubscribe, ucomment na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Asante sana. Bye.
Mkoi TV.
Naitwa Talita Mike, ni mzaliwa kijiji cha Bumira, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa napenda kuishukuru EFM Radio kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea na Watanzania, kuweza kuwasimulia tukio ambalo limenitokea, kumpoteza mwanangu ambaye nilimpenda sana, mwanangu wa pekee ambaye nilimpata pia kwa kujifungua kwa operation. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Bumira. Pia nilisoma hapo hapo shule ya msingi Bumira. Nilipomaliza darasa la saba sikufanikiwa kufaulu, hivyo niliendelea tu kumsaidia mama na shughuli zake za kilimo kwa muda mrefu. Nilikuwa nikimsaidia kwa sababu baba yetu sisi alifariki muda, kwa nikawa namsaidia mama. Baada ya muda nilipata taarifa kwamba kuna watu wanahitaji msichana wa kazi huku mjini. Niliona ni bora nije huku ili niweze kumsaidia mama kuliko kuendelea kukaa pale pale kijijini. Lakini mama wangu hakufurahia hiyo safari kutokana kwamba mimi ndo mtoto pekee nilikuwa pale nyumbani. Dadangu alikuwa ameshaolewa na familia yake. Hivyo mama alikataa kabisa mimi kuondoka pale. Kwa hiyo ikabidi niendelee kukaa pale, kulima, msimu wa mvua tunalima, msimu wa jua tunafanya biashara ndogo ndogo. Kama kule tuna miwa, waga tunaipeleka Mpwapwa mjini, najipatia kipato. Kwa hiyo nikaendelea kukaa pale pale. Baada ya muda akajitokeza mkulima mmoja alikuwa anataka kunioa. Kwa kule kuolewa, yani ni kawaida, ukishaolewa mnakuwa wakulima kama hivyo, mnafanya biashara na nini, maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini mimi nilikataa kutokana na umri wangu kuwa mdogo, yani sikuweza kuolewa. Kwa hiyo nikaendelea tu kukaa kijijini kumsaidia mama kama hivyo. Kwa mwingine uliokuja akaja mtoto wa mjomba wangu ambaye naye alikuwa anafanya kazi huko mjini. Alivyokuja pale kumwelezea mama jinsi huko tunavyofanya kazi na nini, kwa sababu watu kule wanahisi, unajua watu wakija kufanya kazi mjini wasichana wanapata matatizo, ndio maana wazazi wengi hawapendi watoto wao kuja mjini. Basi baada ya mtoto wa mjomba kumwelezea hali halisi, kwa hiyo mama akakubali nije kufanya kazi mjini. Basi nikapata kazi huku mjini, nikaja nilikuwa nafanya kazi maeneo ya Mbezi, Mbezi Beach kule. Mama mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi serikalini alikuwa na mume wake hapo nyumbani. Lakini pia baada ya muda, baada ya kukaa pale kwa muda, akarudi mtoto wao wa kiume ambaye nadhani alikuwa ametoka chuo, akawa yuko pale nyumbani anatafutiwa kazi ya kufanya. Kwa hiyo tukawa muda mwingi pale nyumbani tunashinda tu mimi na yeye. Mama na baba waga wanaenda kazini. Na kipindi hicho mimi nimefika pale nilikuwa na umri wa miaka 16 na nilikuwa sijai kujihusisha na mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Basi yule kaka akaanza kunirubuni rubuni, kunidanganya. Alikuwa ananisumbua sana kwa kipindi kirefu. Lakini mimi nilikuwa nikikataa, nikimwambia kwamba mimi sijai kushiriki mambo kama hayo. Na hata hivyo siku kwetu tuliambiwa ukishaanza hivyo inakuletea matatizo. Lakini alinidanganya akaniambia haina tatizo lolote, na akaniambia kwamba atakapokuja kupata kazi atanioa. Basi aliendelea kunirubuni hivyo hivyo, mwisho wa siku nikakubali. Kaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo tuliendelea hivyo kwa muda mrefu tu mpaka vile nilikuwa sijui chochote. Nilipata ujauzito lakini pia nilikuwa sifahamu. Dalili zile zilipoanza ni kama kuumwa nini asubuhi, kutapika. Nilikuwa nahisi kama naumwa ugonjwa wa kawaida, labda malaria au nini. Kwa hiyo kule kujisikia vile nilikuwa tu nikienda dispensary nanunua dawa za malaria au Panadol, au nilikuwa sijui chochote kama labda ni mjamzito au vipi.
Ilivyoenda muda, mama ndo akaja kunigundua kwamba dalili zile ni za ujauzito. Mama pale nyumbani alikuja kugundua kwa, akaniita, akaniambia Talita, wewe ni mjamzito. Mimi nikakataa. Mama akaendelea kuniambia, akaniambia basi twende hospitali tukapime. Mimi nikakubali kwa kuwa nilikuwa sijui chochote, ila tayari nikawa nishaingiwa kama na hofu. Basi tukaenda hospitali tukapima, na kweli nikakuta ni mjamzito wa miezi 4. Kwa hiyo kurudi nyumbani, wazazi sasa wakawa wananiuliza, baba na mama pale nyumbani, kwamba ujauzito ni wa nani. Basi mimi sikumtaja mtu, niliendelea tu kubaki kimya. Mama akaniambia pale kwamba nenda kapumzike, lakini baadaye nataka uniambie kwamba huo ujauzito ni wa nani ili niweze kukusaidia. Nikawa nimeenda kupumzika. Baadaye yule mtoto wa bosi wangu akanifuata, akaniambia nisimtaje, vyovyote itakavyokuwa nisimtaje kwa sababu nitamsababishia matatizo. Alinitisha kwamba nisimtaje. Kwa baba na mama walivyoendelea kuniuliza, sikuwapa jibu lolote la kueleweka. Waligomba sana. Ilifika hatua mama akasema kwamba kama sitoweza kumtaja basi nifungashe vitu vyangu, anipe hela yangu nirudi nyumbani. Nikaogopa kwamba mimi sije kujihusisha na mahusiano yote ya kimapenzi na mwanaume mwingine yoyote zaidi yake yeye. Na mtoto huyu nikienda kule kijijini itakuwaje? Mwisho siku nikamwambia mama ukweli kwamba ujauzito ni wa Junior ambaye ni mtoto wa bosi wangu. Mama hakuamini. Kwa muda mrefu alikaa chumbani, baadaye baba alitoka kwa hasira akawasha gari lake akaondoka. Mimi nikarudi chumbani. Hatukujua chochote kilichoendelea, lakini usiku wakati wa kula mama akasema nikamuite Junior aje kula. Nilipoenda chumbani kwake hakuwepo. Basi tulikaa tukasema baba ametoka atarudi. Baba naye aliporudi usiku ule, Junior alikuwa bado hajarudi. Tukaendelea kumsubiri, lakini usiku ule wote hakurudi. Alikuwa ameondoka. Wakati ule tukiwa tunaendelea kumsubiria Junior, mama na baba waliniita tena, lakini sasa hivi hawakuniita kwa jazba, walikuwa tu wako kawaida, waliniuliza kwa upole niwaelezee ilivyokuwa, na mimi nikawaelezea kuwa sijai kuwa na mwanamume mwingine yeyote zaidi ya Junior, na nikawaelezea ilivyokuwa na jinsi alivyokuwa akinidanganya, akiniambia kwamba atanioa akija kupata kazi, kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri, na mimi ndo hapo nilipodanganyika, kaona kwamba ni kweli, ndo mpaka kufikia mimi kupata ujauzito, kwa hakuna mwanamume mwingine yote zaidi ya Junior. Wazazi walinielewa, kwa akamuita mwanae kumuuliza. Junior naye akakataa. Basi baada ya Junior kukataa, lakini wazazi nao wakawa wanafikiria mara mbili. Mimi sitokagi pale nyumbani. Hata kwenda sokoni waga anaenda mama siku za Jumamosi, kila kitu ananunua cha ndani. Mimi sitoki, niko tu ndani. Wala huwezi kusema kwamba ukaingiza mwanamume pale ndani, haiwezekani. Kwa hiyo Junior yeye alikataa, lakini baadaye baba tu alikuja kujua kama nimesema ukweli kutokana na mimi mwenyewe nilivyokuwa naishi mle ndani. Basi kwa hiyo kule ndani hali ilikuwa so shwari, yani watu walikuwa wanagombana kama hivyo. Baba ni mtu wa hasira sana. Basi baba akawa amemwambia mama kwamba yeye atajua ukweli. Siku kapita, siku hiyo Junior alikuwa yuko chumbani kwake, baba alimfuata. Alikuwa anaonekana kabisa kwamba ni mtu mwenye hasira. Yule bosi wangu baba akamfuata Junior chumbani. Sikuwa nasikia sana maongezo wako wanaongea, lakini baada ya muda nikasikia kama vishindo alikuwa akimpiga mwanae. Nikaendelea kukaa kwa sababu hakuna chochote ambacho kingeweza kutendeka pale wakati Junior hayupo. Na Junior alikuwa ameondoka, alienda kwa babake mdogo, alikuwa akiishi Sinza. Basi nikaa tumekaa pale, babake alipopata taarifa kwamba yuko kwa babake mdogo, waliweka kikao huko kwao, mimi sikuwepo, pamoja na ndugu zao nadhani, sijui waliongea nini, lakini Junior alirudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani, wazazi waliniita pamoja na Junior akiwepo, wakaniambia kwamba niende nyumbani kutokana na mimba imeshaanza kukua na siwezi kuendelea na kazi tena vile. Kwa hiyo niende na nitakapojifungua nirudi. Sawa, nikakubali. Kwa hiyo nikajiandaa, nilivyokuwa tayari nikawaeleza. Mama akanichukua akanipeleka mpaka stendi, akanipa kiasi cha fedha kama 300,000. Basi nikarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, sikuwa na ujasiri wa kumweleza mama. Mama aliniuliza kwa nini umerudi, nikamwambia tu kwamba nilishindwa maisha ya mjini, hivyo nimeamua kurudi nyumbani. Mama akasema ni vizuri pasipo kujua nina nini. Basi tukaendelea, nikaa naenda tu shambani na mama, lakini siko vizuri. Lakini yule ni mzazi, ni mtu mzima, tayari ameshapitia ambayo mimi nayapitia. Kwa akaa kama amehisi hana uhakika kwamba mimi ni mjamzito. Basi siku moja tu usiku akaniita Akaniambia kwamba nimueleze ukweli, nina ujauzito au la. Sikuwa na njia yoyote ya kujitetea. Nikaamua tu kumueleza yaliyotokea mama na ilivyokuwa. Kwa kweli mama alikasirika sana, akawa analalamika kwamba alijua tu hakuna zuri lolote litakalotokea tukienda mjini. Ndio maana alikuwa ananizuia nisiende. Alilalamika sana kwamba sasa nimepata mimba, hakuna mtu kunisaidia, ni heri hata ningeolewa ningeishi kule kijijini. Mama aliongea sana, alivyotoka hapo alikasirika, akaingia tu chumbani kwake. Basi mimi nikaenda kukaa, siku zilivyoenda akanielewa. Kwa hiyo tukawa tunaenda kukaa pale kijijini nikisubiri siku za kujifungua, nikimsaidia mama na kazi za shambani. Basi muda ukaenda hivyo hivyo tunasaidiana na mama mpaka siku ambayo mimi nilijifungua. Lakini kujifungua kwangu hakukuwa kwa njia ya kawaida, kutokana hata nilivyorudi kule kijijini kuhudhuria kliniki yoyote. Kwa hiyo sikujua kwamba miezi ile ilivyofika kujifungua mtoto alikuwa hajageuka. Kwa hiyo sikujua mpaka nilipofika hospitali, baada ya madaktari kunipima ndo waligundua kwamba mtoto hajageuka. Hospitali kuu ya wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo walibidi wanipasue, nilifanyia upasuaji nikapata mtoto wangu wa kiume. Tuliendelea kukaa hospitali kama siku 3 kutokana na ule upasuaji. Baadaye nilirudi nyumbani. Sikukaa sana nyumbani kutokana na kule ni kijijini. Nilimlea mwanangu, lakini hivyo hivyo pia nikawa namsaidia mama kidogo kidogo. Ujue kijijini ni tofauti na mjini. Mtu ukishajifungua kwa upasuaji kwa mjini, unaweza ukakaa muda mrefu sana nyumbani na haitakiwi kufanya kazi. Lakini kwa kijijini lazima nifanye kazi, nilikuwa najitahidi. Kutokana mama anaamka asubuhi, anatakiwa aende kwenye shughuli zake za kilimo ili kujipatia hela hata ya kumsaidia mtoto. Hivyo mimi inanibidi niamke, kama kuokota kuni, kama mboga kujipikia, kufanya nini. Nilikuwa nafanya kwa kipindi kile cha mwanzo, lakini baadaye mshono ulivyokuja kupona nikawa najisikia kidogo afadhali, kazi nyingine naweza kufanya. Nikawa nasaidia hata kazi nyingine ambazo ni ngumu kwa huku mjini mtu asingeweza. Nikawa namlea mwanangu hivyo hivyo. Mtoto wangu alivyofikisha miezi 8 aliacha mwenyewe kunyonya kutokana na muda mrefu nikiwa nafanya kazi. Mtoto akiwa hanyonyi kwa muda mrefu anakuwa anaacha. Kwa aliacha mwenyewe kunyonya akiwa na miezi 8. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha kilimo, japo mvua zilikuwa hazinyeshi, lakini watu walikuwa wanaendelea kupalilia. Alivyoacha kunyonya nikaa nimekaa nikaona maisha pale ni magumu, na mtoto hata hivyo alikuwa tayari anakaa anatambaa. Nikaongea na mama nimwache mtoto ili niendelee kwenda kufanya kazi ili niweze kumsaidia mwanangu. Mama akakubali. Kule kijijini rahisi sana kusikia watu wanatafuta wasichana wa kazi. Kwa nikapata kazi, nikarudi mjini, nikamwacha mtoto na mama. Niliporudi mjini nilifikia maeneo ya Tegeta. Wakati naendelea na majukumu yangu ya kazi, hapo nilipofikia, wiki 2 hazikupita mama alinitafuta. Akaniambia kwamba natakiwa nirudi nyumbani, kuna matatizo. Nikauliza ni matatizo gani? Hakuweza kuniambia, ila aliniambia kwamba nirudi haraka na hata kama sina nauli wangeweza kunitumia ili nirudi. Nilishtuka, sikujua nini kimetokea nyumbani, lakini niliona ina umuhimu, hivyo niliwaeleza bosi, nao wakajitolea wakanipa nauli, kwa kuwa hata mwezi nilikuwa sijafikisha kazini. Wakanipa nauli nikarudi. Niliporudi nyumbani, wakati nakaribia, yani naiona nyumba yetu, niliona watu wachache tu wamekaa nyumbani. Basi nikaendelea kuikaribia nyumba. Kulikuwa na vijana pale nje walinisaidia, walinipokea. Nilivyoingia ndani ambako ndo kulikuwa kumekaa wanawake, nishangaa watu wakiamka huku wanalia vilio. Nikawa najaribu kuangalia, namuona mama yangu naye analia. Basi vilio vilitawala, kila mmoja alikuwa analia, mamangu analia, nashindwa kuelewa analia nini. Mamangu ananikumbatia, analia, huku wazee wanakuja wanasema kwamba aba tulieni. Sasa nikawa niko ni kama nimechanganyikiwa, sielewi ni nini hasa kimetokea. Baada ya kuangalia sana, unajua kitu chochote kikitokea ni kama vile unapata tuseme hisia zile. Nikawa nimeangalia pale, namuona mama analia na nikijiuliza dadangu namuona. Najiuliza hapa nyumbani wanaishi watu wawili tu. Basi akili ikanijia, nikamuuliza mama, mwanangu yuko wapi? Ndipo mama akaniambia kwamba pole, mwanangu ametutoka, hayupo tena. Basi nilishindwa kujivumilia, nikawa tu nalia nikimkumbuka mwanangu na nilivyopata shida naye kwamba hayupo tena na sisi, zingatia mwanangu alikuwa bado ni mdogo. Basi nikalia, nikaambia naombeni basi nione hata maiti ya mwanangu ilipo, naombeni nione maiti ya mwanangu. Mama ndo akawa anazidi kulia, akaniambia mwanangu ni story ndefu. Nikamwambia naomba tu uniambie nini kimetokea. Si mama akaanza kunihadisia, akaniambia kwamba yeye alimbeba mjukuu wake kwenda naye shamba, ameenda kulima. Baada ya kufika shamba mtoto akawa Amelala, ndipo akawa amemtandikia kwenye kivuli, kamlaza huku yeye akiendelea kulima, lakini akiwa anamwangalia mtoto. Hakuwa mbali sana na mtoto, lakini wakati analima, kwa sababu kule shamba liko karibu na msitu, kwa sababu kile kijiji chetu, kijiji cha Bumira, kimezungukwa na milima na misitu. Kwa wakazi wengi wa Mpwapwa watakuwa wanafahamu ni misitu hiyo, kunakuwa kuna wale nyani wakubwa wanafahamika kwa jina la genda heka, nyani wakubwa sana kwa kule msituni, waga wanatembea makundi makundi, si chini ya 8. Basi mama anasema alikawa anaendelea kulima huku amemtandikia mjukuu wake. Wakati analima huku akimwangalia, lakini kuna muda unafika unajisahau, unaendelea kulima huku hujageuka kumwangalia mtoto. Wakati anaendelea kulima akasikia kelele, mtoto anapiga kelele, kugeuka wale nyani walikuwa tayari wameshamchukua mtoto. Mama alinyanyua jembe anajaribu kumwokoa mjukuu wake akikimbilia kule nyani ambako wako, lakini wale nyani walifanikiwa kumbeba yule mtoto wakiwa wanakimbia naye sasa kuelekea msituni, wanamburuza. Kama unavyojua nyani wakiwa wamepata kitu waga wanakinyang'anyia. Si wale wakawa wanamjenga jie, kama nyani mmoja anashika kichwa, mwingine mkono, mwingine mguu. Mama hata alikuwa akiwakimbilia, lakini wale nyani walikuwa wameshafika mbali, wamemnyang'anyia yule mtoto, kila mmoja amechukua kiungo chake huku mama akiwa anashuhudia. Basi wale nyani wakaenda wameingia kwenye msitu, wamepanda kwenye ile miti mirefu, kila mmoja akiwa ameshika kiungo chake. Kwa mamangu akawa amebakia na jinsi tayari mjukuu wake au mwanangu ameshapotea kama hivyo. Kwa hivyo ndivyo nilivyompoteza mwanangu niliyempenda sana. Amekufa kifo cha kusikitisha, ukizingatia nilimpata yule mtoto kwa upasuaji. Kwa hiyo kila nikiuona huu mchoro namkumbuka sana mwanangu, na pia inanisikitisha na inaniuma sana kwamba mzazi wake, baba yake, familia yake walikuwa na uwezo wa kumlea yule mtoto hata asingepatwa na matatizo hayo, lakini walimkataa. Mimi baada ya kuondoka kule kuona na mawasiliano nao yoyote, na mtoto alikuwa amefanana sana na baba yake, alifanana sana na upande wa baba yake, lakini ndio hivyo hawakumjali. Yaani toka niondoke hata kupiga simu kuuliza eti kama wangemchukua mtoto huyu wakamlea asingemkuta yote haya mwanangu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa jamii, jambo kama hili wajifunze kutokana na yalionitokea mimi. Jambo kama hili linapotokea, labda mtoto wa bosi yoyote anapompa ujauzito msichana wa kazi, wajaribu kulichukulia kiuzito, wasione tu kwamba ni jambo la kawaida. Hata kama hawatomtaka huyo msichana, basi wamlee mtoto wao, at least wamtunze, ili matatizo kama haya yasijitokeze tena.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.